Sasa wakijifanya sana, mtu akijifanya classic sana, ile siku utampata hivi mgonge tu hivi. Shamalizana na yeye sasa. Hata taringa na ringa nini sasa?
Wangu wa nguvu, watazamaji wa Faragha TV 254, karibuni katika Faragha TV 254. Kama huja subscribe, hit the subscription button, guza hiyo kengele ili tuzidi kukupea matukio moja kwa moja. Today niko katika Kikuyu Campus, University of Nairobi, na niko na majamaa hapa. Nataka tuzungumze kuhusiana na maisha ya campus, tuambie life imekuwa vipi. Wacha kwanza ni wapee nafasi watuambie majina.
Kwa majina ni Nicholas Gitau, lakini hapa mtaani wananiitaga Sheriff.
Sheriff, Sheriff sasa ndio inamaanisha nini?
Sheriff ni jina tu ya mtaani mtaani tu, yani kiongozi yule.
Oh, kiongozi. Haya, ndugu yangu jina lako?
Kwa majina ni Felix Omondi, lakini jina ya mtaani utasikia wakiniita Take Off.
Na mko na majina sana. Sasa at least mmeonjaonja hii maisha hapa campus. Mko which ya kwanza?
Mimi niko second year.
Niko sekondia pia.
Okay. Sasa maisha ya campus tangu ni nini, ni siku gani in this campus yenye hautawahi sahau?
So kwenye sitaisahau. Hiyo swali ni ngumu.
Ushailala njaa?
Kulala njaa. Kulala njaa ni kawaida. Kulala njaa ni kawaida.
So the first time ulikuja campus ukaona yenyewe watu wanalala njaa, what came into your mind? The first day ilikuwaje?
The first day haikuwa mbaya vile, admission ni nini hapa hivi. Alafu mara hujui kwenye mess ziko hizo vitu, yani pale haikuwa, ilikuwa tu confusion ile. Lakini after hapo sasa maisha yakaanza kushika, mtu akaanza kusota. Tushakubali sasa. Hapa kusota ni kawaida hapa shuleni.
Maisha iko hivyo. Sasa juu nasikia watu hapa campus, watu wenyewe hawakuli, lakini kukulana nayo ni sana. Okay, ile nguvu inatoka wapi?
Nguvu ya kulala. Unajua sasa tunasemaga hata unaweza kosa kula lakini ukuwa na mtu pale kwa keja yako pale. Na mnavumiliana tu pale unajua.
Na hiyo nguvu inatoka wapi?
Nguvu.
Juu haukuli, lakini hiyo nguvu inatoka wapi?
Huwezi pewa ukose nguvu bwana.
Mtu hawezi pewa akose nguvu, lakini hii ni campus.
Sasa kuulize this question, eh? Body count inasimamia ngapi?
Body count.
Yeah. Body count yako inasimamia ngapi?
Si mingi na. Lakini sasa hii maswali bwana.
Inasimamia ngapi? Inasimamia ngapi? Yako iko ngapi?
Mi yangu ni moja bana.
Ai, man. Iko moja. Yako iko ngapi?
Ikienda sana tatu.
Tatu. Sasa nikuulize, how can you rate your bed game?
Bed game.
In a scale of 1 to 10.
9 bwana.
9 kwa nini? Haya, yako iko 10 over 10.
Perfect 10 bana. 10 over 10.
Sasa hebu niambie, umejirate 9.
Ama.
Hii 9 nini nakufanya ufike hapo 9?
Nina kufanya ufike hapo.
What do you do yenyewe unaona yenyewe hii ni 9?
Sasa hii tutaambia watu kweli ina.
Tuambie watu, hii hapa tuko wazi wazi. Yeah.
9.
9 9.
Wacha haraka. Ukiingia kwenye kitanda wacha haraka.
Haraka, oh, ukifika
Unajua watu wanaingiaga pale, unaona ushatoa mtu nguo
oh, akifika tu kitandani
ushagonga. Haikuwa hivyo.
unafaa ufanye nini?
Uanze pole pole yani. Unapa bwana utasema iko kamera.
No, tunaisema unajua unasaidia ndugu yako mwenye pale game yake ina rate 2.
Game yake iko chini.
Yake iko 2.
Acha niseme. Kitu ya kwanza, ujue kitu inaitwa romance.
Aha.
Romance ndo kitu inafanya yani mwanamke pale akufeel yani, akuwe nayo yani asikie
The fifth.
Kule kumuandaa.
yenyewe kumwona pole pole tu yani.
Yeah.
Yani tu usikuwe na haraka in general, usikuwe na haraka tu. Fanya mambo pole pole.
Kwetu mpole.
Ndio usiende dakika, unajua kuna watu waenda dakika moja, dakika mbili.
Na wewe unaweza moja. Kwani ni status?
Dakika
Sasa na wewe unaweza sema nini? Ni nini mwanaume ndio akue na game hiyo ya yenye unasema ni perfect? Ni nini nakufanya ufikirie kwamba uko perfect?
I'm not that different. Tasema kwamba usianze tu mara moja, eh? Ukifika kitandani una romance. Take your time, just romance.
30.
Una arouse huo mwanamke so that hata kama mnaenda sex pia na feel, then ita take for long. Usikuwe tu 1 minute man kama status hapo over 30 seconds. Slowly, eh? I feel, eh?
So after that, huyo msichana anafeel ako satisfied. Anafeel tu, this boy had a perfect game.
Na nyinyi ndio uende kwa hii body count, unapimwa ama unaenda tu unapima na macho?
Yako ni ngapi kwanza?
Ah, mimi yangu si mnajua ni kitu 17.
17.
Yeah, hiyo ni ya this year. Sasa hatujahesabu za last year. So, mnapimwa ama mnaenda tu?
Unapimwa?
Kupimwa ukimwi unapima ama unapima na macho?
Oh, tumeenda hata juzi, tumeenda Disemba. Tumeenda hapa hospitali hapa. Unaenda unaangaliwa, unaangalia hali. Unajua kujikinga nao ni muhimu sana.
Sana.
HIV bana, watu huku ni wagonjwa huku nje. Watu ni wagonjwa.
Kwa hivyo unaweza ambia nini jamaa wenye wanatarajia kuanza kupata sexual relationship?
Jamaa mjikinge bana, mjikinge.
Ukimwi ni real.
Wasichana huku nje hapana bana. Kwa sababu wanajileta. Unapiga una mtu box within one day bana. The next day ushachapa. Hey, jikinge bana.
Ni nini inaweza kukuturn down sana kwa msichana? Tuseme msichana umemkatia for long, anakataa anakataa. Ni nini inaweza kuwa a turn off after amekupatia? Umemkatia for very long.
So for very long. What I see, after sex you'll realize that life is not all about sex. Eh?
Bwana.
You'll realize that kuna vitu mingi kufanya in life. No dem amekuringia for long. Unasikianga tu akishakupea, umeboeka na yeye. Ushaboeka. Like that was the target sasa. Juu amekuringia for long.
Shagonga.
So ushagonga, umemalizana na yeye hivyo sasa.
Sasa hata hezi ringa, unaringa nini sasa?
Are you guys trying to advocate for hit and run?
No, hatu advocate for hit and run. Hatu advocate for hiyo. Lakini unajua sawa akijifanya sana, mtu akijifanya classic sana. Ile siku utampata hivi mgonga tu hivi. Ah, shamalizana na yeye sasa. Hata taringa na ringa nini sasa? Wewe tushatomba eh.
Na sasa wewe ni nini unaangalia kwa msichana ndio useme huyu enyewe huyu tunaweza piga hatua naye life, si kulala tu naye, like nini unaweza angalia ndio useme huyu tunaweza piga naye step?
Msichana akili bana.
Sasa akili utaiangaliaje?
Kuna msichana. Unajua obvious wanakuja kwenye wenye wanaishi nje ya shule labda. Uko na keja yako pale. Dema anakuja. Kaa ni ka shopping ya nyumba hivi. Mnapangana. Yaani kaa ni pesa, hakuachii kila kitu. Unajua kuna wenye wanakuachia kila kitu. Akikuja kwako tu anaweza kata wiki mbili hajaitoa hata bob. Hajapata tokens ya mbao, unaona?
Oh, yeye ni kukula tu.
Yeye ni kukula tu na kukuliwa pia.
So huyo
Sasa huyo mwezi pelekana mahali bana. Lakini msichana anapanga nyumba, unaona hadi kama mnaishi pamoja labda shopping anakuja, mnaenda mnafanya, anaweka hapo kwa nyumba. Anakuambia hii pesa unafaa kufanya hivi na hivi. Anakuambia hadi opportunity zenye unaweza fanya ukuwa free. Wakati usomi anakuambia unaweza fanya hii na yani
Yaani msee mwenye mna plan naye pamoja.
anakuchanua tu yani maisha yani na hakutegemei tu yeye, pia yeye ana contribute kitu unajua.
Yeah. Sasa na wewe, do you look for is beauty a consideration kwako ndio uanze kudate msichana?
Yeah, huwezi tu endea tu dem akiwa tu kienyeji. Hapa pia unataka kwenda tu, utachekwa hapa, but don't go for beauty with no brains.
Cheka bwana.
First unajua utapatana na msichana, utajua kaa ako na akili ama. Kaa naye for some 2 weeks, then you'll see the true color. Like ukitaka unaweza pata ni mrembo, but mko naye na hakuna kitu anasaidia kwa relationship. Yeah? All she can just offer is that sex.
Yeah.
So ukiona tu msichana umekaa naye mko kwa say you've rented outside, si ndio? Mko naye kwa nyumba, ananunua sukari. Ndio amekwambia acha ninunue token. No, that's a hardworking girl. Some girls outside here ni wewe umeachiwa kila kitu.
Hawajui maisha.
Bana.
Like you are wewe ni comrade na wewe ni breadwinner at the same time. Like nasikianga watu wakisemanga like other campuses, first degree you have for a boy is responsibility.
Ni kutoka na bibi.
But for a girl unasikianga first degree you might have, they might maybe ni mimba. Ndio sasa ndio second degree yake.
Na between men and ladies, nani huwa ana cheat sana?
Ladies bwana.
Wanagawa hii kitu kama bursary.
We ladies na unajua hujui. Ladies bana wanajua kuficha vitu sana. Unajua si kaa sisi. Mimi nikicheat nitasahau kudelete machats. Ukienda pale jioni bana unapata umepata.